Mambo 10 ya kufanya unapopitia kipindi cha kukatishwa tamaa. Lakini nataka tu labda niwaambie, wakati unafanya kitu chochote, nimewaambia mtaenda kuwa wakurugenzi, nimewaambia mtakuwa wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wakubwa, lakini lazima mtakatishwa tamaa. Na dunia hii imejaa wanaokatisha tamaa sana kuliko wanaoweza kukutia moyo. Na watu wengi ni maskini kwa sababu wanavunjwa, wanakatishwa tamaa. Na mimi hapa ninakuja kukuambia unaweza usikate tamaa, lakini lazima nikupe kanuni. Nikwambie unaweza ukafanyaje ili unapopitia kwenye vipindi vya kukata tamaa. Biashara wakati mwingine zinafika mahali zinakataa. Shughuli zinafika mahali zinakataa. Una kiwanda chako, masoko yanagoma. Sasa ni vitu gani ufanye ili uweze kuvuka, ili ukurugenzi wako uendelee kuwa vile vile, ili kampuni yako iendelee kuwa juu? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati ambapo unapitia kukata tamaa. Kuna watu wanaweza kukatisha tamaa. Biashara yenyewe inaweza ikakukatisha tamaa. Biashara yenyewe, hali yenyewe halisi. Unaona kama sasa hivi watu wamelima, mvua zimenyesha, neema ya Mungu imeingia, zimenyesha. Unaweza ukakata tamaa. Sasa ni vipindi gani ambavyo ni vitu gani ufanye wakati wa kukata tamaa? Kila kitu, kama ambavyo unaweza ukakata tamaa kwenye familia, kwenye ndoa, kama unavyoweza kukata tamaa kwenye hata mambo ya kanisa, hata kwenye hela unaweza ukakata tamaa. Sasa ni lazima ujue vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ili usikate tamaa. Jambo la kwanza, uwe mtulivu. Wakati unapitia kipindi cha kukata tamaa, uwe mtulivu. Kama hujachukua kitabu andika. Uwe mtulivu. Utulie. Watu wengi wakati wanapopitia kwenye misukosuko inawasababisha watu wakate tamaa, wanashindwa kuwa utulivu. Utulivu wa akili kwa maana ya kufikiri, utulivu wa moyo, utulivu wa yeye kama yeye. Ndio maana unakuta watu wanakimbia kimbia tu, yaani hana utulivu. Kuna vipindi vya kukata tamaa unatakiwa uwe mtulivu. Wakati wa vipindi vya kukata tamaa unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha, usiwe na mapapara. Kuna watu wanafika mahali, mfano mitaji imekata, au madeni wamejaa madeni, wanauza kila kitu. Nakwambia kwenye kipindi ambacho umekata biashara imekukatisha tamaa, imejaa madeni biashara, hata kama ungeuza mpaka na watoto huwezi kurudisha mtaji. Na ndio maana watu wanauza kila kitu. Kuna watu wanauza mpaka nyumba, anasema mimi nauza nyumba nikapange, na kuambia utapanga na umaskini utaendelea kukupanga. Yaani vipindi vya kukata tamaa unatakiwa uwe mtulivu. Acha kelele, acha kwanza upepo upite. Kuna kitu unakifuatilia, kuna kitu umepambana nacho mpaka umefika mahali, ni kipindi ambacho unaelekea kukata tamaa. Uwe na utulivu ili uiponyeshe biashara, ili uiponyeshe kazi, ili uiponyeshe huduma. Lazima uwe na utulivu. Ukitumia papara zako na ukashindwa kuwa na utulivu, utapoteza kila kitu. Hautakuwa tena mkurugenzi, utajikuta unakuwa chokoraa wa mtaani. Na huko ulikuwa tajiri. Yaani wewe ulikuwa tajiri mkubwa, unakuja unakuwa mtu wa kawaida. Kwa lazima ifike mahali uwe mtulivu. Jambo lingine ambalo unatakiwa ufanye, yasome mazingira. Yasome mazingira. Kwamba haya mazingira ninaweza nikatulia, ninaweza nikafanyaje ili nitoke kwenye kukata tamaa. Yasome mazingira. Kwani watu wengi papara ndizo zinawatoa hata kanisani. Wakati mwingine mtu anashindwa kuyasoma mazingira, anawaza kuhama, unahama kanisa, unahama biashara. Wakati wa kukata tamaa, mambo yamegoma, sio wakati wa kufunga biashara. Watu wanafunga mpaka na biashara. Mnafanya makosa. Funga biashara wakati una hali nzuri. Unafunga biashara kisa umekwama, umefilisika, eti unafunga biashara.
Wakati huo sio kufunga biashara, ile roho utafunga karibia kila kitu, ile roho inakufuata. Kwa watu wanaosali ni roho ile. Ni roho inakufuata. Funga biashara, wengine wanakimbia familia. Anafika mahali eti wakati wa kukata tamaa, ameona mazingira ya kukata tamaa yamemsonga, anakimbia familia. Sio wakati wa kukimbia madeni. Eti wanaona madeni yamemsonga, anakimbia madeni. Sio wakati wa madeni kuyakimbia madeni, ni wakati wa kuyasoma mazingira. Hiyo ndio kanuni ya pili, yasome mazingira, kwamba hii hali na naamini itaisha. Yaani uyasome mazingira katika kwamba najua nazungumza haya, kuna mtu ananielewa yuko kwenye hivi vipindi vya hali ya kukata tamaa kabisa. Biashara ameshakata biashara juu, ameshakata tamaa juu ya biashara zake, ameshakata biashara tamaa juu ya kanisa, ameshakata tamaa juu ya shughuli, kampuni, biashara anayoifanya, mpaka familia watu wanakata tamaa. Vitu vya ajabu, nakata familia, unakata tamaa kwenye familia. Kwa hiyo lazima ifike mahali uhakikishe unasoma mazingira, na ukishayasoma mazingira wewe ndio ubadilike, wewe ndio ubadilike, ila usilazimishe kile kitu kibadilike. Fuata kile kitu. Sasa watu wanakimbia, hataki kusoma mazingira, na kwa sababu kila kitu waga kinapita, kila jambo linapita. Yani hali unayoipitia ya kukata tamaa linapita, kila hali inapita, kila vipindi vinapita. Kwa hiyo wakati unakata tamaa, hakikisha unasoma mazingira, na hiyo ni moja ya kanuni ambayo itakusaidia. Lakini jambo lingine, ujiamini. Jiamini wakati wa vipindi vya kukata tamaa. Wakati unakata tamaa, jiamini. Sio kila mtu anakuona kabisa umechoka. Yaani wakati ambapo unaona mambo hayaendi, mambo hayaendi. Jiamini. Uamini, yaani mtu hataki asione mazingira ya yale ya kukata tamaa kwako. Jiamini. Watu wakifika kwenye mazingira ya kukata tamaa hata hajiamini. Unakuta amekuwa mnyonge, alikuwa na ujasiri, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mcheshi, unaisha ule ucheshi, anabaki hajiamini tena. Jiamini wakati wa kukata tamaa. Kama kuna mazingira ya kukata tamaa, ili uweze kupona mazingira hayo au vipindi hivyo, jiamini. Jikubali kwamba mimi ninaweza. Jikubali. Jambo lingine ni kujikubali. Jikubali kwamba hiki kipindi nacho kitapita. Lakini pia jambo lingine, amini uwezo ulionao utakutoa kwenye hayo mazingira. Uamini ule uwezo ulionao utakutoa kwenye hayo mazingira ya kukata tamaa. Yaani kama jambo limethubutu kuja kwako, maana yake una uwezo. Kama kuna kitu fulani umeweza kabisa kukipata, ni biashara umeweza kuipata, ni kampuni umeweza kuipata, ni taasisi umepambana umeipata. Sasa umefika kwenye wakati ambao unakata tamaa. Hebu amini uwezo ulionao, unaweza ukatuliza ile dhoruba ya kukatisha tamaa. Watu wengi hawaamini kama wana uwezo. Anafikiria kwamba amekata tamaa basi na uwezo umeisha. Hapana, uwezo uko pale pale, kwa sababu ule uwezo ulioleta ndio utakao ama unalalia. Jambo lingine, usikubali kupoteza ujasiri wako. Usikubali kupoteza ujasiri wako. Ili upate kitu ni ujasiri, na ndio maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni jasiri mali. Maana ya ujasiriamali, jasiri mali. Ndio maana mtu ambaye sio jasiri, legelege, hawezi kuwa tajiri. Yaani watu wote unaoona wana pesa, wale ni majasiri. Uwe umeokoka hujaokoka, ukiona una pesa wewe ni jasiri. Sasa usiupoteze ule ujasiri wako. Watu wanaupoteza, anaamua kufanya vitu vidogo vidogo na alikuwa ameshafika juu. Wakati wa kipindi cha kukata tamaa, usikubali kufanya hivyo. Lakini jambo lingine, usiogope kuchukua maamuzi. Usiogope kuchukua maamuzi ya kuendelea kujisimamia. Usiwe mwoga wa kuchukua maamuzi ya kuendelea kujisimamia. Watu wengi wanachukua maamuzi mabaya, anakimbia familia. Usiogope kuchukua maamuzi ya kuendelea kusimama lile jambo. Watu wanafunga biashara.
Kuna watu walikuwa na maduka humu wameamua kufunga maduka yao. Nakwambia wakati wa kukata tamaa, ukifunga duka, yani ile roho itakufuata. Ni roho kabisa kamili ambayo inamfuata mtu. Sasa usikubali kufunga, kukimbia, usikubali kufunga. Nakwambia siku ukipita kwenye lile tukio la kukata tamaa, ukarudisha vile ambavyo vinakukatisha tamaa vikaisha, unarudi kwenye reli, unakuwa zaidi ya yule. Changamoto au shida tunazokutana nazo zinatuimarisha ili tuwe tofauti. Utajiri uliokuwa nao ule mdogo, ukiweza kuhimili, usikate tamaa na ukashinda uwezo wa kukata tamaa, unakuwa tajiri mara mbili. Sasa watu wengi kwa nini walikuwa na fedha au watu walikuwa ni matajiri alafu wanakata tamaa? Anakubali ile nguvu ya kukata tamaa inamrudisha nyuma na anakuwa chini, kwa sababu hivi vitu hana. Na ndio maana najaribu kuwapitisha huko ili muweze kujua ni namna gani uweze kufanya. Jambo lingine, tafuta maarifa sahihi ya kukufanya usikate tamaa. Hapa umekuja kutafuta maarifa sahihi ya kukufanya usikate tamaa. Yaani kuja kwako kwenye hii semina, jamani, naomba muelewe, kwenye kitabu sifundishi kwa mlolongo. Kuna mtu anadhani eti ni kama hamna. Yaani hapa nafundisha kitabu wewe utasoma, lakini hapa mimi niko darasani nafundisha. Kwa hiyo ukiona naruka ruka usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tafuta maarifa sahihi. Tafuteni maarifa sahihi. Na jana nimewafundisha lazima muwe na nimefundisha habari za marafiki, kwamba marafiki hapa sasa ndio utagundua marafiki kilaza uliye naye, unasema nitakufa naye, na kwamba mimi huyu ni wakufa na kuzikana. Inawezekana siku ukifa haji kukuzika. Niliwaambia jana, yaani huyu rafiki yangu afe nife, siku umekufa hata kwenye msiba haji, na ndio yanaendelea. Yaani bila yeye mimi siwezi kuishi. Anakufa alafu anaendelea kudunda miaka yote. Vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na taarifa sahihi. Tafuta taarifa sahihi. Watafuta watu waliopitia kwenye changamoto hizo ambazo zinakufanya ukate tamaa, wakueleze, na wakikueleza uelewe. Kuna watu wengi, mimi kipindi cha nyuma mle katikati wamepata changamoto. Kuna wengine mpaka wanajua mtu anadaiwa, anakuja kwangu namfundisha, afu anaelewa, wengine hawaelewi. Wewe ukienda kwa mtu kuomba ushauri, usiende na mawazo yako. Wewe ukienda kwa mtu unaenda kutafuta sahihi mawazo, usiwe na mawazo yako. Umekuja kama hapa kusoma, usianze mawazo yako. Sikiliza nini ambacho nakueleza, kifate. Ni kweli kuna vitu vingine unaweza usifate, lakini lazima kuna vitu vingi ufate, na hiyo itakusaidia. Kwa hiyo wakati uko kwenye changamoto, ni vizuri ukahakikisha umefuata hiyo. Lakini jambo lingine, ongeza uwezo wa tafiti ili utakapopata tena, ile hali ya kukata tamaa itakapoisha uvuke. Ongeza utafiti. Ni vipindi ambavyo wakati wa kipindi cha kukata tamaa ni vipindi ambavyo zile mishemishe za kazi zinakuwa zimepungua. Ongeza utafiti. Ongeza utafiti. Watu hawaongezi utafiti, hawafuatilii chochote, sasa inakuwa ni changamoto. Jambo la mwisho, utakapofika kwenye kukata tamaa, utaambiwa mengi, utaelezwa mengi. Kuna watu kabisa wanaweza kujikusanya, maana si wameshagundua labda duka lako linaenda kuisha, labda kiwanda chako hakieleweki, labda kampuni yako, watakuja kukupa ushauri wengi. Kila mtu atakuletea ushauri, fanya hivi, fanya hivi. Nataka nikwambie, wakati huo ni wakati ambao akili zako uchanganye na akili za wengine, changanya na zako. Yaani maana yake uwe na akili yako, jisimamie. Sio mtu anakuambia hivi, twende sasa hivi duka limeleta shida, ulikuwa unauza maharage, tujiendee kwenye mpunga, unaanza kwenda kulima kwenye mpunga. Akili zako changanya na, yani akili za wengine changanya na zako. Nina uhakika haya ambayo nimeyaeleza ukiyasimamia, nina uhakika yatakusaidia ili uweze kuvuka vipindi vya kukata tamaa.
Asante, Mungu akubariki kwa kunisikiliza.